Baya ni siku zake za mwisho nilikuwa kwa mfano kama niliondoka Jumapili, alafu ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili, sio ilikuwa ni Jumanne ijayo ndo akafariki. Naingia kwenye group naona Twitter ya Mheshimiwa Rais. Nikaandika pale like how sasa sikuisoma vizuri, sikujua nini, nilikuwa najua tu kwa sababu before that alikuwa ameshazushiwaga kama amefariki sasa. Nikasema jamani, acheni haya mambo ya kutumatuma kwenye group, uongo. Mimi nimetoka kupiga simu kuwasiliana kule, yuko tu sawa. Kumbe kweli. Ningeweka simu pembeni nikakaa. Meneja akapiga. Oh, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ah. Uko na kina nani? Nikamwambia niko na kina Sawa, mimi nataka kulala kidogo, tumbo linaniuma. Ah, okay poa. Kumbe ameshajua kina alikuwa anataka kuniangalia, najua. Akakata simu. Sasa unajua ile kiyoyo, nikashika tena simu. Shika simu naingia Insta ndo nakutana na taarifa, oh, Mungu, si nini watu wewe, si nikawa niko confused mtu sasa muda huu tu. Ndo nikaa napiga simu. Zikawa zipokelewi kwa muda huo, hazipokelewi, hazipokelewi, nikampigia simu kaka yake ambayo tulikuwa ndo tusafiri next week, wiki inayofuata ilikuwa ndo naenda mazima kukaa kwa muda mrefu kidogo. Nampigia simu nikamwambia nimeona, is that true? Akaniambia na be strong, hayupo tena, si nini. That was, yani ilikuwa very worse kwangu. Sikuamini kabisa. Yani nilikuwa naona kama sikuamini. Ndio nimekaa kulia pale nyumbani nini, dada zangu kama amekuja, nikakaa nikapiga tena simu kwa yule nurse kuhakikisha tena.
Nurse.
Akapokea, na ndipo nikasipokea simu, nikamwambia what happened? Akaniambia ni alipokea simu ya mama. Tulipokea simu ya mama, akaongea, yako ndo ilikuwa ya mwisho. Tukasali akafariki. Basi ndo akaniambia huku kutakuwa kwanza itachukua muda yeye kuja Tanzania. I don't think if you can take it. Njoo huku. Kwa kesho yake tu nikaondoka South. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Unadhani yeye ni mpenzi wa maisha yako?
Tuachane tu na hayo.
Okay.